Naam, katika siku ya tatu na ya mwisho ya mchakato wa uhakiki wa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, Lilian Wanjiku, wakili anayeshughulikia haki za wanawake, alielezea ajenda yake ya mageuzi mbele ya jopo la uteuzi. Na kuhusu uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 ambapo makamishna wanne wa IEBC walijitoa ukumbini Bomas maarufu kama Cherera 4 wakiongozwa na naibu mwenyekiti wakati huo Juliana Cherera. Lilian alitoa mtazamo wake wa wito wa marekebisho ya katiba kuamuru makamishna wenye maoni tofauti kuhusu matokeo ya uchaguzi wawasilishe maelezo yaliyoandikwa kwa kutokuwa na imani kwao na kuruhusu mahakama kuu kuingilia kati na kutoa uamuzi kuhusu masuala hayo.
Let's take, for example, the presidential elections that made the Cherera Four to leave Bomas and to dissent was because of they disputed the results that were announced. What are you saying? That the three can say to Kenyans that they disagree and the others can say they agree. Then what is left for Kenyans?
I would propose amendments to the law that allows the dissenting. We may not use dissenting as is used in the Supreme Court, but I have a reason why I am leaving Bomas. I am running away. And that is what caused disunity within Kenyans, because they don't know why. It is not somewhere. It is, I would be proposing that it is put in writing. Why have I left? Why do I want? Why don't I agree with this process? So that all this information then, when you go to the Supreme Court, it's presented there for the court to make a decision. Also, to build confidence of IEBC within Kenya.
Na mtazamaji, na leo ndiyo siku ya mwisho ya shughuli ya msasa wa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Miongoni mwa wagombea wanaohojiwa mbele ya jopo la uteuzi wanaongozwa na Lilian Wanjiku Menegeni kutoka kaunti ya Kirinyaga na ni wakili katika shirika la sheria la Menegeni and Partners. Anafuatwa na Robert Akumu Asembo kutoka kaunti ya Busia na yeye alikuwa afisa wa shirikisho la soka nchini FKF. Mwenyekiti ama kwenye tamati atakuwa Saul Simiyu Wasilwa kutoka kaunti ya Bungoma ambaye alikuwa mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya sukari ya Nzoia. Nafasi hii ya mwenyekiti wa tume huru imesalia wazi kwa zaidi ya miaka miwili kufuatia kuondoka kwa marehemu Wafula Chebukati, huku mchakato huu ukilenga kupata uongozi mpya.